Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Coronavirus bado ni tatizo, coronavirus bado ni story kubwa sana kwenye mitandao, kwenye radio pamoja na TV, na nimesema kuanzia sasa kila story ambayo nitakuwa naiweka hapa kidogo nitakuwa nagusia kuhusiana na coronavirus. Sawa jamani, tuepuke sana sana kushikana mikono, kukumbatiana, si ndio? Ama kufanya kitu chochote ambacho kitatufanya tuwe karibu kiasi cha kuweza kuambukizana. Lakini pia tutumie vitambaa ama karatasi laini mara tunapokuwa tunapiga chafya ama kama mtu ana kikohozi. Lakini pia tuepuke misongamano ama kuitana katika mjumuiko mkubwa wa watu bila kuwa na sababu zozote za msingi. Tutulie majumbani sana, lakini pia tunawe mikono yetu fresh kwa kutumia maji na sabuni ama kwa kutumia dawa maalum ya kusafisha mikono. Sawa, story ambayo imenifikia hivi punde kama dakika 35 hivi zilizopita kupitia Instagram ni msanii wa muda mrefu sana wa muziki wa Bongo Flava, ni dada na of course tunaweza tukamuita ndio malkia sasa hivi wa Bongo Flava. Namzungumzia Lady JD. Sawa, Lady JD tunajua sote kwa pamoja kwamba alishapata nafasi ya kufunga ndoa na mmoja kati ya watangazaji nguli wakubwa sana, senior presenters kwenye radios mbalimbali Bongo. Sasa hivi anafanya kazi pale Clouds FM, anaitwa GADNA G HABASH, na ndoa yao ikadumu kwa muda kadhaa, then baada ya hapo wakatofautiana, wakaachana na talaka ikatoka mahakamani, na kukawa kuna hali fulani ya uadui mkubwa sana kati ya watu hao wawili, kwa maana kati ya Lady JAYDEE pamoja na GADNA G HABASH. Lakini kwa sasa, kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kama wamerudisha ule urafiki ambao mara nyingi of course huwa ni kitu cha kawaida sana mnapoachana, then baadaye mnaweza kuendelea tu kuwa marafiki. Ndicho ambacho nadhani kinaendelea sasa hivi kati ya Lady JAYDEE pamoja na GADNA G HABASH. Leo ni birthday ya GADNA G HABASH, kafikisha umri wa miaka kadhaa, na Lady JAYDEE amekuwa ni mmoja kati ya marafiki wa GADNA G HABASH ambao wameona siku ya leo isipite hivi hivi tu, apate nafasi ya kumuishi kwa namna yoyote ile. Kwa Lady JAYDEE ametumia Instagram account yake kumuishi happy birthday GADNA G HABASH. Lakini kikubwa ambacho kimeshangaza watu wengi ama ambacho kimefurahisha watu wengi ni kwamba Lady JAYDEE wakati anamuishi GADNA G HABASH happy birthday leo hajatumia picha ya GADNA G HABASH kwa kumpost na kuweka caption ya kumuishi. Ametumia picha ya mtoto pekee wa GADNA G HABASH, msanii wa Bongo Flava sasa hivi, mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava wachanga ambao wanakuja vizuri, wa kike, anaitwa Malkia Karen, na ni mtoto wa GADNA G HABASH ambaye wakati Lady JAYDEE ameolewa na GADNA G HABASH, Lady JAYDEE alikuwa ni mama wa kambo huyu mtoto, na alishapata nafasi pia ya kumlea kwa sababu Karen amekwisha wahi kuishi kwa baba yake akiwa anaishi na mke wake wakati huu ambaye ni Lady JAYDEE. So Lady JAYDEE ameposti picha ya Malkia Karen hiyo ambayo umetoka kuiona hapo na kuandika chini tu kwa kifupi, ameandika happy birthday, akamtag Captain Tanzania, of course ndio jina ambalo analitumia. Alafu mwishoni akamalizia kwa kuandika more life big bro, akaweka na emoji ya peace, au sio? Na ni post ambayo imekuwa na likes kama 6227 na comments kama 142 so far. Sawa. Sasa kikubwa ambacho kimeshangaza watu wengi ni of course mbali na kuweka hiyo picha ya Karen, Malkia Karen, lakini ni pamoja na kumuita GADNA big bro. Of course watu wamecheka, wamefurahia, imekuwa kama kitu fun hivi na issue kama hizo, umeona. Lakini sijajua kwa nini Lady JAYDEE anamuita GADNA big bro sasa hivi. Labda pengine angemuita tu hata rafiki, ingekuwa inatosha. Yaani kumuita big bro nadhani ni kama kitu kikubwa sana wakati tayari walishakuwa katika mahusiano. Leo ni birthday ya GADNA G HABASH wa jahazi la Clouds FM na kafikisha umri wa miaka kadhaa, ni mtu mzima kidogo, na naamini of course itakuwa ni pengine labda ni zaidi ya miaka 40, ni over 40 sasa hivi. Sawa, happy birthday kwake kutoka kwetu sisi Showtime Updates. Tunamtakia mafanikio tele, lakini pia maisha mema, uzima au uzima, afya pamoja na baraka tele. Mtazamaji, sijajua una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Acha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comments kama una mtazamo wowote, kama kuna swali uliza, nitalijibu. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo, bonyeza alama kengele, ni muhimu sana, hiyo ni bell notification. Hakikisha pia una like pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki.